Areas that are here in the city. So haya maneno yote ya mji wetu wa Nairobi ni ya muhimu na tutashirikiana pamoja na nyinyi. Mbali na ile kazi mnafanya kama wabunge ya kujenga madarasa, mimi mwenyewe binafsi I am doing 100 classrooms in Nairobi as a person. Nikitoka hapa naenda hapa Nairobi School, I am building 20 classes for Nairobi School because we want to admit more students from Nairobi to Nairobi School. Pale State House Girls najenga another 20 classrooms. Hapa Dagoretti kwa huyu KJ naenda kufungua madarasa 24 mimi mwenyewe nilijenga kesho, because I mean business on matters of the education of the children of the people of Nairobi City. Na sisi wote kwa sababu sisi ni residents wa city hii, we must mind about the city of Nairobi. Mimi nilikuwa naishi hapa Musagitau hapo, my house was just at the corner here, pale nyuma kidogo. Nilikuwa naishi hapa. Kwanza nilikuwa pale Kawangware pale kwa KJ pale Ngando, nikapanga panga hapo maneno yangu, nikasonga songa. Maneno ya Mungu ni mengi. So tunaendelea namna hiyo tukizidi na kupiga hatua ya kwenda mbele. So mimi, watu wa Nairobi, mimi nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo. Nataka niwahakikishie ya kwamba sote tutaungana. Na mimi nataka mjue hivi. We must not squander the opportunity we have as a nation. Unajua sio kawaida kuwa na umoja ambao mi naona saa hizi. Tulianza 2 years ago tukiwa tumegawana, mrengo hii, mrengo ile. Mambo ikakuja ikafika hapo, Mungu akalete mambo ambayo ilikuwa inaonekana mabaya, lakini mwisho ikatuleta pamoja. Sasa tuko na serikali ya broad based. We must not squander the opportunity to use this moment of the broad-based government to achieve much for our nation, to make sure that we deal with food insecurity, to make sure that we drive our program on employment of our young people, to make sure that we drive our program on housing and markets, to make sure that we achieve universal health coverage, to make sure that we drive the progress of our nation. This is an opportunity for all of us leaders. Nataka mnisikize vizuri viongozi. Sio nyinyi peke yenu, hata wale wa Kenya wote. We have a moment in history where God has put us together in a broad-based government so that we can drive the development of our country faster and farther together. Let us not waste this moment. This moment is not about William Ruto. This moment is not about the governor. It's not about the member of parliament or the MCA. This moment is about Kenya and the transformation of Kenya. That should be our focus. Barabara tujenge, maji tuweke, watoto tuwasomeshe, afya tuwe nayo, tuzalishe chakula, tupange mambo ya taifa letu la Kenya. Forget about the naysayers. Kenya is going to march forward, steady, step by step. Na tutasonga mbele pamoja. So, mimi nawashukuru sana. Nashukuru kanisa hii kwa kutukaribisha hapa, vile askofu amesema, aliniambia ya kwamba mnapambana na basi ya kuhubiri Injili. Mimi nikasema hapo nyuma mimi nilikuwa mwinjilisti. Na hata nikimaliza hii kazi ya rais nitarudi kuwa mwinjilisti. So hiyo kazi mnataka kufanya na hiyo basi ya uinjilisti nitawapata mbele. Na tena mkaniambia ya kwamba kule Nakuru kuna kazi mnafanya, na nimekubali ya kwamba ile sehemu imebaki nitawashikilia ndio tukamilishe, Ili tuweze kudhibitisha ama kudhibiti ama kuweka foundation mzuri ya neno la Mungu. That is. And we are unapologetic about our faith in God. We are not ashamed to be associated with progress in church because we are children of the altar. Sisi tumetoka huku. So na hatufundishwi sana, tunaelewa kuelewa. So nawashukuru sana viongozi wa Nairobi kwa ushirika wenu, na mimi nataka niwahakikishie you have my support, my goodwill, my partnership as we go into the future. Msijali na wale hawaoni ya kwamba we have a moment in history to take the country forward. And let me repeat, this is not about individuals. This is not about William Ruto or about the next leader. It's about Kenya. How do we do things to change our country? That is very important. Na mkiombea serikali yetu, pia mkumbuke our friend, our leader, our elder, RailaOdinga, kwa ile maombi tunamwombea awe kiongozi wa bara letu la Afrika. Pray for him as you pray for the nation, because that position is not his. It is for the whole continent and it is ours as a country. Mimi nashangaa sana ati kuna Wakenya wanaomba mambo sio ati sasa wewe hujaomba hiyo kiti, eh? Haushindani na yeye. Sasa unamuuliza nini? Eh? Si, si. Na Eh? So tafadhali tutulize maneno. Let us have goodwill for Kenyans. Ndio tutafute hiyo ya AU, tukipata tutafute ingine, tutafute ingine, tutafute ingine kwa heshima ya taifa letu la Kenya. That's what we must do. So asanteni sana, nimefurahi sana. You have done very well, Sakaja, kushughulika na mambo ya kwaya pale katika mahubiri ile unajua crusade inahitaji kwaya. So panga kwaya vizuri na gitaa na nini. Sasa watakuwa na basi, neno la Mungu litasonga mbele. Asante sana MCS. Hey,